Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi naitwa Claudius Ndauka, ni mhadhiri msaidizi Jordan, nafundisha kozi za records na library. Natokea Jordan, tupo kwenye maonyesho ya NACTVET. Tumekuja kuonyesha kozi ambazo tunazitoa katika chuo chetu. Kama sisi katika kozi tunazotoa tumeanza toka level ya certificate, diploma, degree, masters na PhD. Tuna kozi za certificate, tuna kozi za accounts, economics, records, psychology and counseling, tuna community development, tuna business administration, tuna ICT, tuna computer science, na hizo kozi zote tunazo katika level ya bachelor, level ya diploma, lakini tuna masters ya education, curriculum administration in education, pia tuna masters ya business administration, pia tuna masters ya theology na philosophy, pia tuna PhD ya education pamoja na philosophy na theology.
Sawa, so far maonyesho leo ni mwisho. Kwa upande wenu nyinyi mpaka hivi sasa kuna faida yoyote ambayo mmekwisha anza kuiziona kwenye maonyesho haya? Maana tunaona kwa upande wa Dodoma ni mara mbili.
Faida tumeziona, na faida kubwa tuliyoiona cha kwanza ni kukitangaza chuo chetu, kwa sababu watu wengi by then walikuwa wakisikia Jordan walikuwa wanahisi ni chuo kiko nje ya nchi, lakini ni chuo kiko ndani ya nchi, kiko Morogoro na tuko chini ya St. Augustine ya Mwanza.
Labda so far kuna kitu gani kipi ambacho nyinyi kama Jordan au ambacho nyinyi mnacho kimekuwa ni tofauti sana na vyuo vingine?
Sisi kitu ambacho tunacho kweli, tukiangalia kozi labda vyuo vingi zipo hizo, lakini sisi kama nilichozungumza mara ya kwanza, tuna watu tunafundisha philosophy na theology. Na ukiangalia saa hizi kutokana na dunia inavyoenda, mambo ya sayansi na teknolojia, maadili yameporomoka sana. Kwa hiyo sisi tumeleta kozi mpya ambayo inaitwa ethics, ambayo inafundishwa kwa wanafunzi wote ambao wanasoma Jordan. Kwa hiyo nia kubwa kuwaandaa wanafunzi, kwa sababu tunajua wanaenda kuajiriwa. Kwa hiyo tunataka akaajiriwe mtu ambaye ana maadili. Hicho ndio kikubwa.
Tumeona kuna wanafunzi wa vyuo tofauti ambao wamekuja hapa, lakini pia tumeona kuna wanafunzi ambao wako chini kabisa wa shule za msingi, sekondari pia wamekuwa wanakuja kuona kwenye maonyesho haya. Unahisi inaweza ikawasaidia kivipi, yani wao kwa wao kuwa wanakuwa wanakuja kwenye maonyesho na wanaona nyinyi kama watu ambao mpo kwenye vyuo mnafundisha, kwa kuona kile mnachokifanya kuna kitu kinaongezeka kwao?
Kitu kinaongezeka kwa kwanza tunawaandaa, kwa sababu by then wanafunzi wengi walikuwa tunasoma kama mfano mimi mwenyewe kitolea mfano nilikuwa nasoma kama mtu ambaye hana direction. Mimi nimekuja kujua kama kuna combination, niko for karibu nafanya mtihani wa form 4. Lakini sasa kupitia haya maonyesho yanawaandaa mapema, wanajua kwamba kuna nikitaka kitu fulani inabidi nisome kwa mwendo huu mwendo ili nije kuwa doctor, nije kuwa accountant, nije kuwa mwanasheria. Kwa hiyo haya maonyesho yana faida toka kwa vyuo hadi kwa wanafunzi ambao wako toka primary mpaka sekondari. Tunawaandaa mapema kwa wanasoma, najua mwisho wa siku nataka nikasomee kitu fulani.
Usisahau kusubscribe channel yetu.